Hey ladies and gentlemen, welcome to my channel. So recently tukicompare Goliath wa Bungoma na Gen Z Goliath, nani ndo beast?
Yes.
Yes.
Sema tunafanya bank financing.
Bank, Bank Faisani.
Trade, bank financing. Bank financing.
BANK FAISANING.
Haya, trading.
Yeah?
Trading.
Trade.
Trade in.
Trade in.
Yes.
Yes.
Cash purchase.
Cash chapes.
Unaona like nani ndo vibe, nani ndo vitu wanafanya zina flow tu bila kuforce. So according to me, Goliath wa Bungoma ndo ni vibe.
Yes.
Yes.
Sema tunafanya bank financing.
Bank, BANK FAISANING.
Trade, bank financing. Bank financing.
BANK FAISANING.
Haya, trading.
Yeah?
Trading.
Trade.
Trade in.
Trade in.
Yes.
Yes.
Cash purchase.
Cash chapes.
Unaona, yeye a struggle kudo chenye anadu, then bado anaweza kuwa comedian. So talent yake tunaweza sema ni comedy kwa sababu anatuchekesha. Si mmeona ile hiyo recent video ya Kasoko wakimwambia aseme jina fulani hapo, unaona? So design anasema hizo majina anazing'oa.
Yes.
Yes.
Sema tunafanya bank financing.
Bank, BANK FAISANING.
Trade, bank financing. Bank financing.
BANK FAISANING.
Haya, trading.
Yeah?
Trading.
Trade.
Trade in. Yes.
Yes.
Sema tunafanya bank financing.
Bank, BANK FAISANING.
Trade, bank financing. Bank financing.
BANK FAISANING.
Haya, trading.
Yeah?
Trading.
Trade.
Trade in.
Trade in.
Yes.
Yes.
Cash purchase.
Cash chapes.
Yes.
Yes.
Sema tunafanya bank financing.
Bank, BANK FAISANING.
Trade, bank financing. Bank financing.
BANK FAISANING.
Haya, trading.
Yeah?
Trading.
Trade.
Trade in.
Trade in.
Yes.
Yes.
Cash purchase.
Cash chapes.
Yes.
Yes.
Sema tunafanya bank financing.
Bank, BANK FAISANING.
Trade, bank financing. Bank financing.
BANK FAISANING.
Haya, trading.
Yeah?
Trading.
Trade.
Trade in.
Trade in.
Yes.
Yes.
Cash purchase.
Cash chapes.
So kwa katika ile hali ya kuzing'oa inakuwa ni kama comedy. Unaona? Juu tukiangalia gap ya comedy yenye iko Kenya, hakuna msee mwenye kazi yake ni kung'oa. So Goliath wa Bungoma yeye hiyo field yake definitely atakuwa the best. Unaona, kwa sababu msee atakuwa ana watch nini, anacheka. Tukicompare na Goliath, Gen Z Goliath. Saizi nimeona ameenda international. Unaona? But hii kwenda international ni because ya ile backup yenye ako nayo. But kwa talent, ana talent. Ako na inaitwa aje? Hiyo tu kwa mkubwa hiyo, unaona? Yes, but talent bado hana. Goliath wa Bungoma ako na talent ya kuchekesha. Venye tu anabonga anachekesha. Unaona? Sasa kama hii yenye amebonga hii lately, saizi ina trend pale TikTok. Unaona wasee wanafanya ma TikTok challenges na hiyo nini, hiyo sound yake. So inamaanisha huyu ni msee kwa field yake ako tu perfect. Unaona? Then si ati hiyo kung'oa, si ati aling'oa ilitakikana. Zii, ni kitu planned. Unaona, au Kasoko wametumia hiyo strategy kusell manini zao. Juu wangetaka ikuwe perfect wangeedit. Wangemwambia sema kaa nini nini nini.
Until venye atasema perfect, tena next statement aseme perfect tena hivyo, na washikanishe na ikuwe a fluent talk. But walifanya hivyo na specific reason. Reason ni kuchekesha. Ukishachekesha hiyo brand ina sell. Unaona, juu definitely sahii ana trend. Then ule Gen Z Goliath pia ako fiti. But sasa tukiangalia talent wise, wote ni wabigi, yes. So talent wise ndo ita outsmart the other one. Unaona? Of which appearance kwa movie iko fiti, bora akiappear hivyo kwa movie ni kitu inamlipa lifetime. Unaona, according to hizo deals zenye inafaa wasign, ni kitu inafaa igenerate income mpaka ile day atanyuria. But sasa hiyo itadepend na wale wasee wamemback up. Juu Kenya upate msee legit mwenye anauza content yako genuinely ni ngori. So if kina Trevor, kina nani watashikilia huyo Gen Z Goliath, basi ataenda mbele na ataenda kabisa. But if kutatokea sasa na ma greedy nini nini, naona management hazielewani, let's say wakuwe wawili, hapo itakuwa noma. But for Goliath wa Bungoma, ai, kazi safi. Goliath wa Bungoma.